بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Adabu Talib al-Ilm لفضيلة الشيخ الدكتور عبد المحسن القاسم حفظه الله تعالى. Tulifikia المبحث الثالث na adabu ya kwanza aliyoitaja hapa, birru alwalidaini. Birru alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Albirru معناه الإحسان والخير والعطاء. Neno albir maana yake katika lugha ni al-ihsan, kufanya wema, kufanya khairi, mtu kujitolea. Walbirru ismun jami'un likulli maani alkhair. Na bir ni jina ambalo limekusanya kila maana ya khairi. Kwa hiyo kila khairi yaingia ndani yake hili neno albir. Na maana ya birrul walidain al-ihsan ila alwalidain bilqawli walfi'l taqarruban ila Allah ta'ala. Al-ihsanu ila alwalidain bilqawli walfi'l ni kuwafanyia wema wazazi wawili kwa matamshi na vitendo, taqarruban ila Allah ta'ala, wafanya hivyo kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ihsanu ila alwalidaini bilqawli walfi'l taqarruban ila Allah ta'ala. Kwa hivyo huu ni katika utangulizi unaofungamana na birrul walidaini. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah ta'ala, birrul walidaini min ajalli al-a'mal, kuwatendea wema wazazi wawili ni miongoni mwa amali tukufu mno zinazopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amali ipi inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala as-salatu ala waqtiha, asema ni swala kwa wakati wake. Maana ukiiswali ile swala kwa wakati wake basi ni katika amali zilizokuwa bora kabisa. Qala thumma ayu, akauliza tena yule bwana, kisha ni amali ipi inayofuata baada ya hiyo ya swala kwa wakati wake? Qala thumma birrul walidaini, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Muttafaqun alayhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi sana, ni nyingi, aeleza uzito wa ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Al-Imam Muslim rahimahullah apokea hadithi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ubayi'uka ala alhijrati waljihad abtaghi alajra min Allah, nakupa bai'a bimaana nachukua kiapo na ahadi ya kufanya hijra na kupigana jihad fi sabilillah. Nafanya hivyo kwa ajili ya kutaka ajri na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali, qala fahal min walidayka ahadun hayyun, katika wazazi wako wawili, baba na mama, yuko yoyote katika hawa wawili hivi sasa yuko katika hali ya uhai? Qala na'am bal kilahuma, yule bwana akasema ndiyo, bali wote wawili, babangu na mamangu wako hai. Qala fatabtaghi al-ajra min Allah, je, wataka ajiri kutoka kwa Allah wewe? Qala na'am. Qala farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma, akamwambia basi rudi kwa wazazi wako, nenda ukakae nao kwa wema. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akaonyesha ubora wa kuwafanyia wema wazazi wawili hata juu ya jihad fi sabilillah, namna ilivyokuwa ibada hii ina thawabu nyingi na kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa hadithi hii katika Bukhari na Muslim, an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fasta'adhanahu fil jihad, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuomba idhni ya kwenda jihad fi sabilillah. Faqala ahayyun walidaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wako hai wazazi wako wawili? Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo. Qala fafihima fajahid, ikiwa wataka jihad fi sabilillah basi ni kwa hao wazazi wako wawili, nenda ukawafanyie wema. Bimaana kuwafanyia wema hao wazazi wawili ni sawasawa ajiri yake na jihad fi sabilillah. Akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwafanyia wema wazazi wawili. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah akifanya taaliq juu ya hii hadithi akasema, yahrumu al-jihadu idha mana'a al-abawani au ahaduhuma, ni haramu mtu kwenda jihad fi sabilillah ikiwa atakatazwa na wazazi wake wawili au mmoja wao. Ni haramu kwenda jihad fi sabilillah ikiwa wazazi wako wawili watakukataza kwenda jihad fi sabilillah au mmoja wao.
Bishart an yakuna muslimaini, kwa sharti wawe wale wazazi wawili ni Waislamu. Sababu akiwa kafiri atakuwa pengine amekukataza kwa sababu wanaopigwa vita ni makafiri wenzake. Akiwa Muislamu haifai kumkhalifu katika hilo. Lianna birrahuma fardhu ainin alayhi, kwa sababu kuwafanyia wema wazazi wawili ni fardhu ain, ni faradhi inayomhusu kila mmoja wetu kumfanyia wema mzazi wake. Qala wal jihadu fardhu kifaya, na jihad ni faradhi ya kutosheleza, bimaana wakifanya baadhi ya tosheleza. Fa idha ta'ayyana aljihadu fala idhn, ingawa ikiwa jihad fi sabilillah katika zile nyakati ambazo huwa ni fardhu ain ambazo hutaja wanaovioni, basi katika hali kama ile itakuwa hakuna haja ya idhni ya wazazi. Lakini katika jihad ya tatawwu basi hapa ni lazima idhni ya wazazi. Na katika sehemu ambazo jihad wa fardhu ain, kwa mfano akikuainisha wewe mtawala fulani, nenda wewe ndio utakayekuwa komanda wa kikosi fulani. Sasa kwako wewe uliyechaguliwa ishakuwa ni fardhu ain, lazima umtii nani? Yule mtawala, uende katika jihad. Na sehemu zingine ambazo zitajwa wanaovyuoni katika vitabu vya fiqh. Kwa hiyo haya yote tumeyataja kuonyesha umuhimu na uzito wa jihad fi sabilillah. Na Sheikh hapa akasema wallahu qarana haqqahuma bihaqqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha haki yake yeye pamoja na haki ya wazazi katika sehemu kadhaa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu subhanahu al-ibadatu wal-ikhlas, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ibada na ikhlas afanyiwa yeye. Walahuma husnu ar-ri'ayati wal-ihsan, ama kwa wazazi wawili ni kuwachunga na kuwafanyia wema. Qala ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Hii ni haki ya nani? Ya Allah. Muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. Wabil walidaini ihsana, haki ya wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana. Kwa utakuta katika baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala hutaja haki yake akaifunganisha na haki ya mzazi, na hii yaja katika sehemu kadha wa kadha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wana maneno mazuri yanayofungamana na haya. Yaqulu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah ta'ala, man salla as-salawat al-khams faqad shakara Allah, mwenye kuswali swala tano. Kitendo hiki cha kuswali swala tano ni kuwa wewe umemshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zile swala tano unazoswali kila siku, maana yake umemshukuru Allah, amekuneemesha, amekupa uhai, amekupa siha, amekupa neema nyingi. Kwa zile swala tano unazoswali kwa siku ni kuwa umshukuru Allah kwa neema nyingi alizokupa. Kisha akasema waman daa liwalidayhi aqibaha faqad shakara lahuma, na mwenye kuwaombea wazazi wake wawili, ni kabla hujatoa salamu, kwa mfano baada ya tahiyatu, katika miongoni mwa dua unazoziomba kabla ya kutoa salamu pale mwisho, ukawa kila sala unaoswali wawaombea wazazi wako, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Basi huyu anayefanya kitendo hiki, waman daa liwalidayhi aqibaha faqad shakara lahuma, huyo amewashukuru wazazi wake.
Na Allah amekuamrisha na kusema anishkurli wali walidayka. Umeona, akafunganisha shukrani ya kumshukuru yeye na nani? Na wazazi wako. Kwa ukiwa waswali ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hiyo swala ukawa wawaombea wazazi wako, basi pia umewashukuru wazazi wako kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala uliopewa kuwashukuru. Birrul walidaini khuluqul anbiya wa da'bu salihin. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni tabia ya mitume. Mitume wa Allah ndivyo walivyokuwa, walikuwa ni wema mno kwa wazazi wao. Kadhalika ndiyo njia ya watu wema, walikuwa ni wema mno kwa wazazi wao. Qala ta'ala fi wasfi nabiyihi Yahya alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amsifu mtume wake Yahya alayhi salam asema wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Ay wakana barran biwalidayhi, Yahya alikuwa ni mwema kwa wazazi wake wawili. Latifan bihima, alikuwa mpole sana kwa wazazi wake wawili. Muhsinan ilayhima, mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Walam yakun jabbaran asiya, ay walam yakun mutakabbiran an ta'ati rabbih wala ta'atihima, hakuwa ni mwenye kiburi kutokamana na kumtii Mola wake na kuwatii wazazi wake. Wala asiyan lirabbih au liwalidayhi, wala hakuwa asi muovu kwa Mola wake wala kwa wazazi wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa sifa hii aliyomsifu mtume wake Yahya alayhi salatu wassalam ndio wasifu ule ule aliyotaja wa mtume wake Isa alayhi salatu wassalam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kueleza kuhusu Isa alayhi salatu wassalam katika yale aliyoyatamka akiwa mchanga, wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, ay waj'alani barran bi ummi, akanijalia Allah mimi kuwa mwema kwa mama yangu mzazi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, ay mutakabbiran an ta'ati rabbi wala 'asiyan lahu, wala kunijalia mimi ni mwenye kiburi kutokamana kumtii Mola wangu au kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Birrul walidaini, huko kuwafanyia wema wazazi wawili kama tulivyotaja, khuluqul anbiya, ni tabia ya mitume. Na ndio salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakawa na maneno mazuri sana mpaka kufikia kusema, يقول بعض الحكماء لا تصادق عاقا, usimfanye rafiki mtu yoyote ambaye ni muovu kwa wazazi wake, usimfanye rafiki huyo. La tusadiq aqan, usimfanye rafiki mtu anayemfanyia uovu mzazi wake. Kwa nini? Wasema fa innahu lan yabarraka waqad aqqa man huwa awjaba haqqan minka alayhi. Fa innahu lan yabarraka, hawezi kuwa mwema kwako wewe rafiki yake ati. Waqad aqqa man huwa awjaba haqqan minka alayhi, na amemfanyia uovu yule ambaye ana haki zaidi juu yake kumfanyia wema kuliko wewe. Yani ikiwa mtu amemfanyia uovu mzazi wake ambaye ana haki zaidi ya kufanyiwa wema, wewe atakufanyia nini? Hana khairi mtu kama huyo. Na ndio salafu wakasema usimfanye rafiki mtu yoyote ambaye ana ulimi mrefu, hasa katika asri tunaoishi, tuishi na watu wa ajabu ajabu. Waweza kumuona mtoto akizungumza na mzazi wake ana ulimi mrefu sana wa kujibu haraka haraka, kujibu na kujibizana na watu wazima. Yani salafu salih katika kueleza Kule kumfanyia wema mzazi, mpaka Muhammad ibn Muhairiz rahimahullah aeleza asema, qala Muhammad ibn Muhairiz, man masha baina yaday abihi faqad aqahu, yoyote anayetembea mbele ya babake, badala ya kutembea nyuma akatembea mbele ya babake, amemfanyia uovu, amemuasi babake, amemfanyia uquq. Sasa ikiwa imefikia mpaka katika kutembea kuwa huruhusiwi kutembea mbele yake, si katika adabu kwa mtoto kutembea mbele ya mzazi wake. Asema man masha baina yaday abihi faqad aqahu illa an yamshia fayumitu lahu al-adha an tariqihi. Illa an yamshia, isipokuwa ikiwa atatembea mbele ya mzazi wake, fayumitu lahu al-adha an tariqihi, ili kumuondolea udhia, asije labda kuna kigai, kuna jiwe, asije babake akalikanyaga lijiwe akaanguka, yeye akatangulia pale kwa ajili ya kumuondolea kile kilichoko mbele katika udhia, hapo atakuwa amemfanyia wema. Waman daa abahu bismihi, na yoyote atakayemuita babake kwa jina lake, babake mzazi amuita kwa jina lake, au bikuniyatihi, au akamuita kwa kunia yake, ya aba fulan, faqad aqahu, pia huyu amemfanyia uovu mzazi wake. Illa an yaqula ya abati, isipokuwa akisema maneno kama ya abati, ewe baba yangu, na majina mengine yanayotumika katika neno la baba, lugha mbalimbali, amuite baba, kina kimwita kwa jina lake, hapa atakuwa amemkosea heshima. Bali Mujahid ibn Jabr rahimahullah ta'ala afikia hali ya kusema la yanbaghi lilwaladi an yadfa'a yada walidihi anhu idha darabahu, haimpasi kwa mtoto kuuzuia mkono wa mzazi wake anapompiga. Yaani mpaka mzazi wako anapokupiga, salaf wasema usimzuie kwa mkono wako, sababu ni katika kumkosea heshima. Mimi nayataja haya kwa sababu kuna watu wafanya zaidi ya haya, ili ujue kuwa ikiwa haya yamekatazwa, yale ya zaidi yatakuwaje. Kwa hiyo wakafikia salafu salih mpaka kutuambia la yanbaghi lilwalad, haimpasi yule mtoto, la yanbaghi lilwaladi an yadfa'a yada walidihi anhu idha darabahu, haimpasi kwa yule mtoto kuzuia mkono wa baba yake wakati anapompiga. Yani ule ukhawariji huku kwetu umeenea mpaka watu waovu kwa wazazi wao waliowazaa. Takubalije bana, buda anipige bana, sikubali mimi. Kubalije bana, Allahu musta'an. Jabbaran asiya, na kibri, mwingi wa kuasi, nasallallahu alafia. Kisha akasema qala waman shadda an-nadhara ila walidayhi falam yabarrahuma, na yoyote mwenye kumtizama kwa jicho kali mzazi wake, basi huyu hajawafanyia wema wazazi wake. Waman shadda an-nadhara ila walidayhi falam yabarrahuma, mwenye kuwatizama wazazi wake na jicho kali. Kuna siku moja kulikuwa na kesi hapa Markaz ya baadhi ya wanafunzi, wakaambiwa waite wazazi wao. Kuna mmoja mzazi wake amekuja na yeye, ikawa yule mzazi baada ya kusikia yale mashtaka, ni kama yeye pia alikuwa na mashtaka yake. Sema ni kweli, sijui kwa nini mwanangu yuko namna hii, hata mimi pia. Akataja kitu hivi, sikumbuki akataja nini. Mimi namtizama yule kijana, akamtizama yule baba, akamtolea jicho hivi mpaka yule baba akaogopa.
Wallahi ndikaribia kumtandika yule mtoto kama si heshima yule mzazi. Wewe kama nani wamtizama babako kwa jicho hilo? Wewe kama nani? Na yule baba maskini kama ana udhaifu fulani kwa yule mtoto. Na ndio mimi huwaambia, nyinyi mweza kuona na wachekesha, lakini wallahi nakusudia kikweli, kijana wa Kiislamu jifunze fani yoyote ya kupigana, kama ni karate, sikwambia ndo kapigane, jifunze tu taekwondo, judo, boxing, usiende ukapiga watu uso, jifundishe tu. Hakuna mtoto atakuletea ujinga. Na ufanye hivyo kwa sababu ya kuwapiga watoto. Hili jambo litakufanya wewe uwe na ushujaa fulani katika moyo wako. Lakini ukibakia hivi unalegea legea spaghetti spaghetti, kila mtu atakuchezea. Wallahi mimi siwaambii haya maneno kuwa nafanya dhihaka, lakini mimi sijaona mtu ambaye ajua fani za vita vita hivi alafu mfanye mjinga mjinga, haiwezi, haiwezekani. Haiwezi kuletea ujinga ujinga. Ati mtoto konyolea macho, wajua vidole viweza kuingia hivi kwenye jicho lako hivi, kakitoa hicho jicho chako hicho kidogo hicho cha ujinga ujinga, ha? Ama chukua kidole wamtisha tu, wamdunga kwenye kichwa hapa ko, yani ajue hii ingeingia kwenye macho ingekuwa hivi. Kama nani wewe? Huyo baba yako amekuzaa, akakulea, akakukuza, akatoa pesa zake na mali yake na wakati wake, ikawa huzuni wako ni huzuni wake, kilio chako ni kilio chake, maradhi yako maradhi yake. Kisha waje kukua, ushakuwa mkubwa sasa, wewe una jicho la kumkunyolea babako aliyekuzaa, tena mbele za watu bwana, ukafanya watu wakafahamu kwa hapa kuna kitu hapa, mpaka baba muogopa mtoto. Kama nani wewe wamfanya babako nini wewe? Sasa hili jambo bana, kuna dharura, ndio watu watakuheshimu. Saa nyingine heshima yaja kwa njia hiyo. Wajua si lazima wewe wapiga. Kuna maneno ukiyazungumza tu pale nyumbani watu wote kafanya heshima, maneno tu machache, ukasimama kisawasawa katika yale malezi, yule mtoto akakuwa na kumheshimu mzazi wake. Sasa ikifikia hali mtu atafuta ilmu, na huyo anayefanya hivyo ujue ni hafidhul Qur'an, mimi siwaambii nini huyo alifukuzwa hapa mwisho wa kuisha, hakuendelea hapa. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, ikifika Ramadhani kuna misikiti waswalisha tarawih hawa, si bora na sauti nzuri, alafu atafika suratul Isra atasoma waqadha rabbuka alla ta'budu. Usikia huyo, ile aya wazazi limenigusa mimi. Inkugusa huyo anayesoma inamgusa, hana adabu kwa wazazi wake, muovu kwa wazazi wake. Kuna faida gani ya wewe kuhifadhi Qur'ani ikiwa wewe ni mfano mbovu katika mujtama, katika muamala na baba yake na mama yake? Kuna faida gani ndani yake? Haya yapo humu tena sana, na haswa haswa kwa watoto wa kiume, na hili lasikitisha sana. Kuna wazazi afurahi kuwa amepata mtoto wa kiume, aona amepata mtu ambaye atamsaidia ndani ya nyumba, atasimama na yeye, lakini ikawa kinyume kabisa na dhanna yake nzuri aliyokuwa nayo kwa mtoto kama yule, ikawa ndiyo mateso ndani ya nyumba. Na ukawapata watoto wa kike wengi katika watoto wa kike ni wema mno kwa wazazi wao, na huu ndio ukweli. Mimi nitawaambieni kitu, sisi si maimamu wa msikiti hapa. Mara nyingi wazazi waja kutushtakia watoto wao. Sijawahi mimi kuambieni hivi, manake miaka niliyokaa hapa na watu naojuana nao, sijawahi kusikia mashtaka ya mzazi kwa mtoto wa kike hata siku moja. Hata mara moja sijamsikia mzazi alalamika kwa mtoto wake wa kike ni muovu kwake. Lakini watoto wa kiume mmesikia mengi sana, mengi sana, mengi yasikitisha, ambapo wewe ndio utakana usimame na ule mzazi wako umwangalie vizuri, Wewe ndio mwanamume ndani ya nyumba. Wallahi watu wa jahilia hawakuwa hivyo, bali walikuwa hata wakati wa hija wakiwasifu wazazi wao, wakijifakhirisha na wazazi wao. Na ndio maana Allah alipozungumza katika ibada ya hija kuhusu kumtaja kwa wingi, fadhkurullah kadhikrikum abaakum au ashadda, ay bal ashadda dhikra, sababu walikuwa kila mmoja akitaja, yani kujifakhirisha na wazazi wake na mababu zake. Lakini wapata mtu wa Kiislamu, yani afadhali Abu Jahal bwana kuliko wewe bwana katika muamala na mzazi. Al-Walid ibn al-Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid, ambaye alikuwa ni mtu muovu kafir, katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja alizompa huyu bwana, akasema waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Nenda kasoma tafsiri wa banina shuhuda. Yule bwana alikuwa na watoto zaidi ya 10 wa kiume, mmoja wao ni Khalid ibn al-Walid. Wale watoto wake walikuwa wakitembea na yeye popote anapokwenda, na kila mmoja ni mwanajeshi, wambeba silaha. Hebu mkaribie yule baba uone atakavyokufanya. Vijana wamemzunguka, hana haja ya mabodyguard wala nini. Wabanina shuhuda, wako pale watoto wake wa kiume wale wengi kabisa, na wote mashujaa na silaha zao hivi, kila mmoja na upanga. Hebu mguse mzee uone, ajifakhiri kabisa na watoto wake. Leo apata kijitoto chenyewe kidhaifu, kina mdomo mrefu. Wasemavyo watu wa kweli, watu wa kwetu majengo kule, waweza kukiona kimekonda hivi, lakini kikuda kweli kweli, sema hivyo, kina mdomo kweli kweli. Yani hata yule baba pengine amuonea huruma tu, aweza kuwa yule baba ana nguvu, lau kama atamzaba konde moja atajitafuta yule mtoto, lakini ana mdomo mrefu. Kuna watu utawasikia, mimi nitamwambia tu ukweli, kwani nini bwana, hata kama babangu bwana, ukweli si ni ukweli, kulil haqa, hata si qula kulil haqa bana, walau kana murra, hata kama chungu pia nitasema. Akachukua maneno akatia mahali si pake. Yeye aona kile anachomfanyia mzazi wake kuwa yofanya ushujaa, hakuna kama yeye shujaa. Kumbe mjinga wa mwisho yeye. Wamo humu tu wengi sana. Yani hii mada hii ni mada moja itakayozungumzwe sana, watu wakumbushwe sana, sababu hawajui watu fadhila ya kuwafanyia wema wazazi wao, na hawajui madhara yanayopatikana kwa mtu kuwa muovu kwa wazazi wake. Utapata tabu ndugu yangu maishani. Kuna bwana mmoja wakati wa sahaba Ibn Abbas aliua, na sababu ya kuua alikwenda kupeleka posa kwa mwanamke. Yule mwanamke akakataa. Kisha akaenda kijana mwingine akamkubali. Akasema faghirtu, nikafanya wivu sana, mimi nimekwenda mbele bwana amenikataa, yule mwingine amekuja baadaye amemkubali. Asema faqataltuha, nikaenda nikamulia mbali yule mwanamke, tukose sote, kamua yule mwanamke. Kisha akajuta, akawa ataka kutubia kwa kile kitendo cha kuua. Huyu bwana akaja kwa Ibn Abbas, akamwambia sahaba Ibn Abbas, mimi nimeua. Akamweleza kisa chake, nataka kutubia. Akamuuliza, ahayyun ummuka, mama yako yuko hai wewe? Qala la. Bwana akamwambia la. Ibn Abbas akamwambia nenda kaombe maghfira, kithirisha swala, kithirisha sadaqa.
Kithirisha kufanya mema. Yule bwana akaondoka. Ibn Abbas akaulizwa na wanafunzi wake walioshuhudia hilo swali, kwa nini umemuuliza yule bwana kuwa je, mama yako yuko hai? Hukumuuliza kitu kingine? Faqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, la a'lamu 'amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birri alwalida, sijui mimi amali yoyote ambayo yamkaribisha zaidi mja na Mola wake kama kumfanyia wema mzazi mama. Mimi sijaona amali inaomkaribisha zaidi kijana na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mzazi wake mama. Kataja hasa mama. Na hili utalipata katika Al-Adab al-Mufrad, imeeleza kwa urefu ya hadithi. Na kama nilivyotaja, maneno ya salaf kufungamana na hili ni mengi sana, na namna wanavyohimiza watu kuwaheshimu wazazi wao na kuwafanyia wema wazazi wao. Athar za salaf ni nyingi sana. Yaqulu Sheikh, birru alwalidaini sababun fi tafriji alkurbat, KUWAFANYIA wema wazazi wawili ni sababu ya Allah kukupa faraja katika majanga yanayokupata. Waswahili wana maneno mazuri, wasema kuwa mwenye radhi hapati tabu, na ni kweli. Wallahi, mwenye radhi ya wazazi wake huyo hawezi kupata tabu katika maisha yake, kwa sababu kuwafanyia wema wazazi ni sababu ya kukupa faraja wewe kutokamana na majanga yanayokupata. Kadhalika sema watanazzul albarakat, na kushuka baraka nyingi kwa mja huyu, wa ijabati da'awat, na Allah kukuitikia maombi yako, dua. Mshasikia kuhusu kisa cha Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani ni bwana mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja na hakuonana na yeye katika tabi'in. Akawaambia masahaba, yatikum Uwais min Qaran min ahli al-Yaman. Leo ni sehemu yajulikana kama Al-Qarn, iko kule Hadhramaut. Sema huyu bwana atakuja kutoka huko, mutakutana naye. Mkimuona huyo mtakeni awaombee istighfar, sababu dua yake yakubaliwa. Sababu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu barrun bi ummihi, kwa sababu huyo bwana ni mwema mno kwa mzazi wake, mamake ni mwema mno kwake. Akaja kutoka Yaman ziara ya Masjid an-Nabawi, Umar ibn Khattab akakutana naye akamwambia, anta Uwais? Qala na'am ya amir al-mu'minin. Min Qaran? Qala na'am. Min Murad, kabila Murad? Qala na'am. Kisha akamtajia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia istaghfir li. Umar al-mubashshir bil janna amwambia Uwais al-Qarani istaghfir li, radiyallahu anhu wa ardhah. Sababu ya kuwa kukubaliwa maombi yake anapoomba ni kuwa alikuwa mwema mno kwa mama yake. Wabihi yansharihu sadr, na kumfanyia wema mzazi huleta utulivu na ukunjufu katika kifua cha mja. Watatibu alhaya, na maisha yawa mazuri bwana. Qala Abdullah ibn Waqid al-Harawi rahimahullah, la tajidu aaqan illa wajadtahu jabbaran shaqiya, hautampata yoyote ambaye ni muovu kwa wazazi wake isipokuwa utampata ni jitu lina kibri. Lazima mtu yoyote muovu kwa wazazi wake ana kibri, jabbar, atakabbar, tena shaqiyan, ni muovu.
Na huyu apata tabu katika maisha yake. Watala wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kasoma hii aya kwa Isa sema Allah hakunijalia mimi kuwa ni jabbar, ni mwenye kibri tena muovu kwa nani? Kwa mzazi wangu mama. Na wewe chunguza, kijana yoyote ambaye ni muovu kwa wazazi wake huwezi kumpata isipokuwa ana kiburi, ajiona kabisa na hana maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu watamsema fulani huyu bwana salala, amfanyia mamake hivi bwana, amfanyia babake hivi bwana. Kuna visa bwana vyafanyika vya ajabu sana. Ila katika kesi ya ajabu niliyoisikia ambayo imetokea kweli Saudia, nimeshangaa sana. Mtoto kampeleka mamake kotini, kampeleka kotini. Wewe zafikiria mpeleka kotini kwa lipi? Kampeleka mahakama ya kadhi kwa sababu wako ndugu wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Wapigania ni nani amchukue yule mama amweke kwake amfanyie wema. Yule mama akamchagua mmoja, yule mmoja akakataa. Vipi, kwa nini hutaki kuja kwangu mimi nikufanyie wema, enda kwa yule? Kwa mimi sikubali hili. Kwa uzuri, si kwa kuvutana. Kwa hiyo kadhi ataamua katika hili nani astahiki kukaa na mamake. Ikawa kwenye magazeti na nini, jambo lilikuwa mashuhuri sana. Nafikiri kuna clip hivi hapa wameitoa. Yule ambaye mzazi wake mama amemchagua, yule mwingine ambaye hakuchaguliwa, mama akasema mimi kweli nakupenda wewe na nyinyi pia nawapenda nyote watoto wangu, lakini huu unaenda kwake kwa sababu moja mbili tatu, si kwa sababu sitaki kuja kwako, kuna sababu fulani. Akazitaja ambazo ni kweli. Yule mwingine ambaye hakuja kwake yualia, kwa nini mzazi wake hataki kuja kwake amfanyie wema? Yaani kesi ya watu kushindana katika kumfanyia kheri mama yao. Wafikiri yule mama atakuwa vipi? Ile furaha washaona kesi ya raha, ile furaha atakayokuwa na yule mzazi, mpaka watoto wangu washindana nani atamchukua yule mzazi awe kwake. Na kuna watu hawawafanyii wema wazazi wao kwa madai ya kuwa si fulani yuko yuwafanya. Babangwe, kila mmoja yuenda kujipigania nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Hakuna kitu kilichozungumzwa kuhusu kiyama kinachofungamana na jambo hili la nafsi isipokuwa kila mahali Allah sema kila mmoja, kullu nafsin bima kasabat, kullu mri'in bima kasabat rahina, kila mmoja atajiangalia nafsi yake siku hiyo, kila mmoja. Kwa usiseme kuwa Muhammad si wamsaidia yule mzazi, kwa mimi hata nisipomsaidia haina neno. Ikiwa yeye wamsaidia na wewe saidia zaidi. Shindaneni katika kheri. Kila mmoja atakwenda kusimama peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutaulizwa kule ukasema lakini ndugu yangu fulani alikuwa yuwafanya, na wewe ulikuwa wafanya nini? Na wewe ulikuwa wafanya nini? Usingoje mzazi wako akakwambia kuwa mimi nina shida fulani, hawezi kukwambia hata siku moja. Nadra sana kwa mzazi, baba au mama, yuwakupenda sana na akuonea huruma wewe kiasi cha kuwa hawezi kukwambia kuwa mwanangu mimi nina shida fulani. Hakwambii, lakini kwani wewe huoni? Yani waweza kuta mtoto aenda kwa mzazi wake, akifungua ule mlango waanguka, ule mlango ule wa nyumba waanguka. Alichukua lile jilango alikaa, mlango wenu mbovu mlango wenu pumbavu wewe. Si uchukue fundi umlete atengeneze? Basi hili pia mpaka uambiwe. Yani mpaka akwambie yule mzazi, wajua mlango wangu ni mbovu na sina uwezo kwa sasa kuutengeza. Wewe unkaa mlango mbovu lakini naweza kubeba mimi, naweza kuubeba. Si jinga jinga wewe tu, JJ tu tena wewe sijui J ngapi, jitu jinga, jikubwa, jipumbavu, yote hayo na wewe. Huwezi kufikiria wewe mzazi wangu yahitaji kitu gani kwa kuona tu.
Ukafanya bila ya kumwambia, ama mpaka akwambie? Mbona tumekuwa hivi? Sasa sikwambii hao wanaowafanyia uovu sasa. Yani huko ndio mtihani kweli kweli. Wallahu almusta'an. Tusipojidiriki tutapata tabu sana, na uwezi kufaulu katika maisha yako ikiwa hauja kuwa mwema kwa mzazi wako. Birrul walidaini yakunu bita'atihima fi ghairi ma'siyati Allah, KUWAFANYIA wema wazazi wawili hupatikana kwa kuwatii maadamu hawajakuamrisha kumaasi Allah. Ama mzazi akiwa mvutaji sigara akwambia mwanangu kanunue sigara, hapo mwambie mzazi wako nitume kila kitu ila hilo mimi siwezi, kwa uzuri tu. Kaniwashie sigara mwanangu, mimi nataka uache nikakuwashie. Haya, mimi siwezi kufanyia, kwa uzuri tu. Mimi siko radhi na wewe mpaka uwashe sigara. Radhi kama hiyo kaichukue na sima uchoche nayo ukafanye mchuzi huko. Hakuna radhi kama hiyo ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa umepita mipaka, itakuwa mzazi ndio mwenye makosa hapa. Maana hapa mzazi ndio mwenye makosa. Lakini mwambie kwa uzuri tu, mimi ila hilo siwezi. Niambie mengine, hutaki maji baba nikuletee, hutaki soda, hutaki juice, nitume hizo vitu vizuri vizuri, lakini nikuletee sigara, la la la, siwezi kufanya hivyo. Qala wa khafdh janahi dhulli lahuma rahmatan wa atfan. Hii maana yake ni kuwa uwe mnyenyekevu kwa wazazi wako, kuwa na huruma na mpole kwa wazazi wako. Wa sidqi alhadithi ma'ahuma, na uzungumze maneno ya kweli ukizungumza na wao, usiwadanganye. Wal ihsani ilayhima, na kuwafanyia wema. Wa daf'i sunufi aladha anhuma, na kuzuia aina mbalimbali za udhia zisiwafikie wazazi wako. Haya yote yaingia katika birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hapa Sheikh akazungumza jambo muhimu sana ambalo insha Allah Taala nitakuja kulieleza katika kikao kitakachokuja. Suala la kuwa ikiwa wazazi wangu washaondoka duniani, je, naweza kuwafanyia wema gani?